Maboarding school. Haswa naanza pale na Utumishi penye mkasa ya moto ilianzia. Nasikia watu wakisema ati wale wanafunzi wanaona kwa midi, wanaonanga vile wazazi wanaenda maandamano, ndio wanachoma wanaenda wanafanya practical ya kuchoma shule. Na mimi nataka kusema hivi, na akili yangu vile inaniambia, wale watoto wenye walichomea wenzao nini Utumishi Girls wanaonanga vile wazazi wao ni maaskari, vile wanarusha tear gas inaingia mpaka kwa duka, inaingia mpaka kwa nyumba, inaingia wapi. Pia wao wanaenda wanafanya practical. Hey. So msiweke ati wazazi ndio wanaendanga. Kuna mwingine anakuja anatuambia ati mwalimu akiadhibu watoto, mzazi akikuja akileta shida apigwe. Mimi nasema pia mzazi apigwe, lakini niulize, ni mzazi mgani anaenda kupigwa? Kitu ya kwanza, kuna wazazi wenye wamefunza watoto wao na maadili mema. Akitoa mtoto akipeleka shule boarding, anajua vizuri anapeleka mtoto wake boarding school aende asome. Ila shule akipeleka mtoto, si pia hao walimu ni wazazi, wanajua vile wanaadhibu watoto wao, wanaweza adhibu huyu mtoto pia akuwe kama watoto wao. Ni kama mtoto alitoka huku nje amesumbua akiwa kwa kijiji, akiwa day school primary, amesumbua wana kijiji. Mzazi anaamua wacha nichukue mtoto nipeleke wapi? Boarding. Huyo mzazi anajiondokea, anaondokea ile kusumbuliwa kwa kijiji, mtoto aende afanye nini? Apelekwe boarding. Hao watoto wengi wanakuanga wa mapolisi. Sasa kazi ni ngumu kwa wale walimu wenye wanafunza boarding. Kazi ni ngumu sana kwa walimu wanafunza boarding. Juu sasa mtoto ametolewa nje kama ni kaidi, anaenda shule, kwenda huko shule bado ni kaidi tu. Mtoto anaona babake vile ameshika bunduki, amepiga mtu risasi. Mtoto ameona mzazi wake ameshika bunduki, ametupa tear gas. Kwani mtoto ataenda kufanya nini practical kwa shule? Na saa ile anafanya na mapepo ndani yake. Kuna wazazi wengine wa Illuminati wanachukua watoto wanaenda wanaweka na watoto wenye wazazi wao hawako Illuminati. Wakishafika huko, hizo vitu zinaanza kuwasumbua, wanataka damu kama Utumishi. Kitu ilifanyika, wale watoto walikuwa wanataka, wale watoto walikuwa wanachoma ni nini walikuwa wanataka? Wengi wao, wengine wameona wazazi wao wanatupa tear gas, wanaona pa baba yangu ni ya polisi anatuma tear gas, pia mimi nataka nifanye hivyo. Mwingine anasema mimi nataka mzazi wangu ako kwa Illuminati, mimi nataka fresh blood, inatumwa mapepo, mtoto anafanya vitu kama hizo. So mashule hizi mashule tutalaumu walimu na tutalaumu wazazi, lakini wazazi wenye tutalaumu, angalieni ule mzazi mwenye anatoka asubuhi anaenda anafanya kazi yake, hako kwa Illuminati, si polisi. Hao watu wawili hawajui chochote, lakini ule mtu ni polisi, huyo mtu ni nini, ako kwa Illuminati. Mtu kama huyo mtoto wake ako na haki ya kufanya chochote. Niulize, hao watoto ndio wachome, walikuwa ndani? Hao watoto wenye wanachoma shule wanachoma juu ya nini? Huko kuniambia sasa hii kitu yote imefanyika, hii kisanga inafanyika, hii inafanyika ya moto kuchomeka, hii ni kisanga ya kawaida. Kama si watoto wengine wako kwa Illuminati, alafu watoto wengine ni watoto wa nini? Wa mapolisi. Mimi nasema bwana, hata kama polisi ako area anishike, lakini
Hawa watoto.
Si uliona kama moto inawaka na waliakisha moto na pia wao wako ndani au kama hao wengine walichomeka na walikuwa na
No, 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 my friend, wacha kuniambia ati moto iliakishwa akiwa ndani au watoto waliakisha moto wakiwa nje. Kwanza walichukua godoro wakaweka kwa milango wakiwa ndani, then wakatoka nje ndio wakacho hiyo mlango juu mafuta imeshamwagwa kwa ile nini ile keji ya mlango hii, bora godoro imewekwa, alafu wanakuja wanaweka mafuta, ila harufu bora kibiriti imeshika, godoro ikishika moto ni hivyo. So ile CCTV yenye mlionyeshwa, yenye mnaambiwa mlionyeshwa, hiyo CCTV ilikuwa ni kitu ya AI. Mkae mkijua hiyo ni AI, na hiyo AI ndio yenye hiyo CCTV ni ile wakati Raila Amolo Odinga anaonyeshwa anatembea na anatembea, kumbe Raila alikufa kita. Hiyo CCTV moja ndio imetumika. Mbona mkuu wa shule hakuenda huko? Hakuenda huko. Mkuu wa education hakuenda huko. Hao watoto kama walikuwa nakimbia, walikuwa nakimbia aje? Na hiyo shule bado ni ya mapolisi. Mapolisi wako ndani, so wako kwa hiyo shule. So wale watoto hawakuchoma wakiwa ndani, hao watoto walichoma wakiwa wamepanga hizo kodoro, walichoma wakiwa nje. Bora moto hiyo mafuta ishike tu na hii ianze kuwaka, na mafuta ikamwagwa, na mafuta ikishamwagwa, hata mahali hakuna kitu, bora ni mafuta inatembea, itatembea ikitembea. Sasa hao watoto, hiyo ni AI, hiyo ni CCTV ya yani AI ilitumika, na sasa hii AI imeshika kazi mingi. Ile kama ni CCTV ya ukweli, unaonanga CCTV anakuonyesha kama ni mwizi alienda mahali fulani na CCTV namuonyesha vile alikuwa, lakini angalia ile kitu ile kilipo vizuri, uone, unaona tu kitu inakimbia kimbia. Hiyo ni AI, my friend. Hao watoto ni wale watoto wenye, hao ni watoto wa mapolisi na watoto wa wazazi wengine wako kwa Illuminati, ndio walikuwa wameungana wakaamua wafanye nini, wachomea hao watoto kwa ile shule. Ndio kwa sababu mimi nasema Mungu, hao watoto kama wameshikwa, hao watoto mimi naomba ile seli wanaweza wekwa pia ishike moto, ichomwe, ichomeke. Hizi shule zimechomeka chomeka, ni wangapi umesikia kuna mtoto amechomekea ndani? Haya, Murkomen alienda huko, mbona hajaenda kwa hizi mashule zingine? Hajaenda, mbona hajaenda? Lakini utumishi anajua wale ni wanafunzi wakubwa wenye wanasoma pale nini, Utumishi Girls. Ndio kwa sababu alienda na CCTV ya AI wakaeka. Bwana, sisi si wajinga bwana. Mimi naambia wazazi, nikirudia, mimi naambia wazazi wenye wanafanya biashara ndogo ndogo na labda mko na kapato kidogo kidogo na mko Illuminati, msipeleke watoto kwa hizi mashule za polisi hizi zenye zinawekwa ndani ya nini ya police station. Kuna ingine iko hapa AP, kuna ingine ndiye ya utumishi. Heri peleka mtoto kwa shule kama hapa Garrison, aenda akirudi. Peleka mtoto pale Moi Base, aishi ama aenda akirudi. Lakini kupeleka mtoto kwa polisi, polisi ni mtu anatoka huko na bunduki, hujafanya makosa na kupiga, damu inamwagika, wewe unalia mzazi, alafu yeye mwenyewe ajui hiyo ni laana. Mbugua, huyu Mbugua mwenye alikuwa Deputy Inspector General wa polisi, ni nini alikuwa anafanya? Kitu ya kwanza alikuwa ananyanyasa mapolisi wadogo wadogo. Baadaye mtoto wake akaumizwa hapa nini OTC na magari akafinywa katikati. Mungu akakuja akachukua huyu mtoto, hiyo jina ya mtoto Meline Wanjiku, sijui Wanjiku, akakuja akaenda akate nini akalonji ile dormitory ya utumishi. Kulonji hiyo dormitory, kwani huyu mtoto ni mjinga alikufa hivyo? Hiyo ni pepo umeshapeleka shule. Kama amekufa na wana polisi wadogo wadogo ndio wenye wako cheo ya chini walikuwa wanasherekea. Sasa ati mniambie wenye walichoma ile hizi wanachomanga hizi shule sana sana, wenye wanachoma hizi shule ni watoto wa mapolisi.
Juu tabia zenye wako nazo ni za mapolisi, za damu zenye wameua watu wengine. Albert Rex Masai akauliwa, kwani alikufa hivyo bure? Sasa mimi naambia hivyo wazazi, shule zenye mnafaa mpeleke watoto, mimi naambia wazazi, hata ukuwe na pesa kiasi gani, mtoto amepita kiasi gani, lala na mtoto wako kwa nyumba, pumua pia akipumua. Lakini hizi shule zenye unaona zinaenda zinaungana na hao watoto wa mapolisi, hizi shule mtachomwa. Wazazi wengine wako kwa Illuminati wanachomwa. Saa hii kazi ni ngumu kwa walimu, na mimi naambia walimu, kama hizi visanga zinafanyika, najua ukipiga mtoto uone mzazi wa kwanza amekuja kulia umepiga mtoto wake, chunguza huyu mtoto, huyo mzazi. Asipokuambia yeye ni mtoto wa polisi, ni bibi wa polisi, ama yeye ni polisi, ama akwambie, utakuja kuona, jua huyo mtu ni Illuminati ama ni mchawi, huyo mzazi. Huyo sasa inafaa hata kabla ya kutishia hivyo, mpige kiboko ya nini, then ita apelekwe kwa ministry ya nini, ya education, afunguliwe mashtaka ama kwa leba. Pia yeye akuwa akijua, pia wewe mwalimu uko na haki ya kufanya chochote vile unataka. Asante.